Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da iyadhi billahi minash shaitani rrajim: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Furaha iliyoje siku ya leo katika usiku kama huu kuweza kukutana katika kiwanja hichi kukisikiliza kikisomwa kitabu kitukufu katika historia ya vitabu ambavyo vimeshushwa katika ardhi. Lakini pia ni juu yetu kushukuru Allah kutujalia mahaba sisi wasikilizaji kuweza kukutana hapa na kukaa na kukisikiliza kikisomwa kitabu hichi kitukufu, kwani hii ni baraka katika zama kama hizi ambazo mafahimu al-umuri qad taghayyarat, mambo mafahumu zake zimebadilika. Ni kipindi hichi ni jambo la kawaida tapeli kuitwa mjanja. Ni kipindi hichi ni jambo la kawaida kabisa mtu mwaminifu kuitwa ni mjinga. Ni kipindi hichi ni jambo la kawaida kabisa mzinifu kuitwa kidume. Lakini ni kipindi hichi ni jambo la kawaida kwa watu wanajishughulisha na masuala ya Qur'ani kuonekana ni kana kwamba ni watu walio katika hali ya takhalluf, wamechelewa, hawajui ulimwengu unavyoenda na mfano wa mambo kama hayo. Ni jambo la kufurahisha sisi tukaweza kukutana katika sehemu hii kusikiliza Qur'ani ikisomwa kwa njia ya hifdhi kwa vijana wadogo kabisa. Hii inatuamshia fikra kama tukiweza kusimama vizuri, kuna possibility, kuna uwezekano wa hali ya juu kufanya mabadiliko katika jamii yetu ya Kiislamu, katika mitaa yetu hii. Allah ajalie jitihada kama hizi zinazofanywa ziweze kuleta matunda leo duniani, matokeo yake kesho akhera tuwe ni watu ambao wamefaulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya ambayo punde nimemaliza kuelezea hapa, Allah anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi bado haijafika wakati kwa wale ambao wameamini nyoyo zao zikapata ulaini na kupata hofu pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajwa kwenye kitabu chake. Na ni katika mazingira haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametajwa zaidi ya mara moja, mara zisizohesabika katika Qur'ani. Qur'ani hii ni muongozo kwa kila Muislamu, na sisi sote tumekutana hapa kujifakharisha na kusikiliza Qur'ani ikisomwa. Kuna haja ya kuangalia, je, ipo aina yoyote ya athari inayotokea katika jamii na tija ya Qur'ani inaposomwa katika mazingira kama haya? Sisi, mimi, wewe, baba, mama, mkubwa, mdogo, mwanafunzi, mtu mzima, mwenye madaraka, asiye na madaraka, je, unapoona mashindano na mihadhara kama hii ya Qur'ani ikisomwa ambayo ndio muongozo wa kila Muislamu, una hatua yoyote baada yake unayochukua kuhakikisha kwamba unafanya aina yoyote ya mabadiliko katika jamii tunayoishi nayo? Hii aya niliyomalizia kuielezea ina kisa muhimu sana katika historia ya Uislamu. Moja Katika watu wakubwa kabisa katika tarikhi al-Islam, al-Imam al-Abid akifahamika kwa jina la Abu Ali al-Ayadh bin Ayadh, Al-Fudail bin Ayadh. Huyu ni mtu aliishi katika zama za Daulatul Abbasiya. Historia yake na maisha yake imeelezewa na yule bwana mkubwa katika kitabu cha Ar-Risala, mwandishi wake Al-Qushairi, Al-Imam Al-Qushairi alieleza maisha huyu bwana. Alikuwa ni mwizi. Kama wewe una kawaida ya mkono mkono, basi huyu alikuwa ni bingwa katika hiyo kazi. Alikuwa ni mzinifu. Kama wewe ulikuwa na kaida ya tabia mfano ya huyu, yeye alikuwa ni zaidi yako wewe. Alikuwa na kila aina ya tabia mbaya, alikuwa ni muhuni ya kupitiliza. Ijapokuwa huyu bwana baba yake alikuwa ni mmoja katika wacha Mungu wakubwa walioelezewa katika historia. Lakini huyu bwana baada ya kufanya matukio mengi ya uhuni na ya uharibifu katika jamii, siku moja alipata kibinti alichokipenda. Kwa vijana wana maradhi. Akiwa katika harakati zake za kutaka kusababisha fasadi katika jamii, kuharibu watoto wa kike, ilitokea akaenda akaparamia katika fensi ya nyumba ya mtu usiku, ili aingie ndani ya nyumba amtoroshe yule binti akafanya ya kwake. Akiwa katika hali ya tasalluq, anapanda ile fensi nyumba ya jirani, akasikia hii aya inasomwa, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi haijafika bado kwa wale ambao wameamini nyoyo zao zikapata ulaini na uoga kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillahi wama nazala min alhaq, na yale yaliyoshushwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha haki na batili katika maisha. Wala yakunu kalladhina utul kitab, na wasiwe kama wale ambao waliopewa kitabu katika manaswara wa Kristo na Mayahudi, ambao wao walishushiwa vitabu katika zama zao, lakini wakafanya tahrif, wakaenda kinyume na vitabu vyao vinavyoelezwa. Fatala alaihimul amadu, ikachukua kipindi kirefu katika utekelezaji wa matendo hayo. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu, hata uwaambie jambo la kheri hawakuwa wanalisikiliza. Uelekeze unakuona ni mpuuzi, uwaambie hii ni hidayah na wewe umepotea, huna uendani na zama zilivyo. Wakathiru minhum fasiqun, hawa watu walikuwa ni mafasiki wa hali ya juu. Huyu bwana akasikia hii aya akiwa anaupanda ule ukuta ili aingie katika nyumba aweze kumtorosha yule binti. Akajikuta viungo vyake vimekwisha nguvu kwa kusikia hii aya. Pale pale neno alilisema akasema, labbaika ya Allah laqad ana al-awan, laqad ana al-awan ya Allah, nimesikia mwito wako kutoka kwa huyu anayesoma hii Qur'ani katika nyumba ya pili, ya kwamba haijafika kipindi kwa watu kulainika nyoyo zao kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimeamua sasa hivi, sasa moyo wangu unalainika, naacha kumfuata huyu binti, nataka nifanye hidaya katika maisha yangu. Akashusha yule bwana, akaacha kufanya shughuli ile. Baada ya hapo, usiku ilikuwa akaenda katika majumba haya magofu ambayo mara nyingi alikuwa akiyatumia kujificha humo anapofanya uhuni wake. Akiwa anakaa anafikiria juu ya matendo aliyoyafanya, mara anasikia sauti katika chumba cha pili, watu wanajadiliana. Kumbe ulikuwa ni msafara wa watu wanaelekea sehemu fulani, wakiwa wana mali katika ule msafara. Mmoja akasema, haijafika muda sasa hivi tuondoke. Mwingine akamwambia, bala, ni muda mzuri, lakini hatari iliyopo, kuna huyu bwana Al-Fudail bin Ayyadh, tukitoka katika wakati huu mali zetu zimepotea. Huyu bwana alikuwa na nguvu kweli, tusitoke. Al-Fudail bin Ayyadh anasikia mambo hayo yanazungumzwa katika chumba cha pili, akasema, ya Rab, Umenileta hapa baada ya kukimbia kule ili unithibitishie juu ya namna gani watu wananizungumza katika jamii. Baada ya kunisikilizisha Qur'ani nikiwa natoka katika kupanda ule mlima, katika kupanda ule ukuta ili nikaibe mbinti wa watu. Matokeo yake nikarejea nyuma, nikaja nikaingia katika ile banda kujificha. Sasa hivi nasikia ujumbe huu, watu wananizungumzia, hata watu nisiowafahamu wananiogopa usiku kutembea, mimi nitakuja kuwakaba. Kuanzia leo ninaamua kufanya toba, na namna yangu nzuri ya kufanya toba, nitafanya jiwaru baitillahi alharam, nitaenda kuishi katika majumba mawili haya baina ya Makka na Madina. Hapo ndo maisha yangu, sitofanya jambo lolote la kiuni kuanzia leo. Ikawa ndo nafasi ya kutubu huyu bwana. Historia inaelezea kuhusu maisha ya huyu bwana. Huyu bwana alikuwa mcha Mungu. Baada ya pale, haijalishi ni mabaya kiasi gani aliyoyafanya katika maisha yake, dhulma ni kiasi gani aliyoifanya katika maisha yake, ilimtosha kabisa yale aliyoona matukio mawili baina ya kupanda ukuta na katika ile jumba bovu kubadilisha maisha yake yote. Akaanza kujifungia ndani na kufanya ibada peke yake, hataki kukutana na mtu, ni kufanya toba baina ya kulia na kujuta katika mabaya aliyoyafanya katika maisha yake yote. Na matokeo yake mara moja inaelezewa kisa chengine, Khalifatul Islam Harun ar-Rashid. Inafahamika viongozi hukutwa baadhi ya muda na hali ya irtiab, kuchoka na malal, majukumu. Akasema, naomba nitieni wanachuoni wakubwa katika miji hii ya Kiislamu, wote nileteni hapa, kila mcha Mungu nileteni hapa. Wakaletwa ili waje nizungumzishe pengine hali ya hofu ninayojisikia na wasiwasi, labda siku moja itakuja itaniondoka kwa maneno yao mazuri. Wale mabwana wakaja, kila aliyezungumza wote wamemaliza. Yule bwana yupo katika halatul irtiabi, bado ana wasiwasi, ana hofu, hana amani. Akasema hapana, hakuna mtu yoyote katika wacha Mungu, katika msomi ambaye alibaki hamjamchukua nyinyi. Akamwambia hapana, Allahumma, isipokuwa kuna mtu mmoja, huyu hana kawaida ya kutoka kwenda kwa mtu yoyote, yuko peke yake, munfaridan, kajitenga na watu kabisa, anafanya ibada tu. Nani huyo? Akanambia innahu la Fudail bin Iyadh. Hebu nileteni, nileteni haraka, nataka nimsikie mtu huyu. Bwana historia yake alikuwa ni kibaka, mzinifu, kafanya makubwa katika maisha yake. Anaitwa na khalifa. Jeshi haraka likafika nyumbani kwake. Ya Fudail bin Iyadh, Khalifatul Muslimin yunadik, kiongozi wa Kiislamu na rais wa nchi anakuita. Akasema, mali wa li amiri almu'minin, mimi na mahusiano gani na amiri almu'minin? Huyu khalifa mimi na mahusiano naye gani? Lofa lam af'al dhanban fa akhsha alayhi, sina kosa nilofanya mpaka nimwogope. Walastu tami'an fa arju jah, na mimi sina tamaa ya kufika kwake nitake kupata kheri yoyote kutoka kwake katika mali, nimejitosheleza na maisha yangu, sendi bwana. Lile jeshi likarudi tena kwa khalifa, akamwambia yule bwana tumemfuata amekataa. Al-Fudail bin Iyadh. Hii ni athari ya kusikia kauli ya Allah, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Aya moja tu imetosha kubadilisha maisha ya mtu yote totally. Anakataa kuitwa na khalifa wa Kiislamu katika zama za sasa, mfano kama uitwe na Mama Samia alafu ukatae, anakataa kwenda. Jeshi lilivyorudi, khalifa anatoa taarifa, Al-Fudail bin Iyadh amekataa kuja kwako. Akasema innahu la ajabu, haiwezekani jambo hili, nitatoka mimi nimfuate huyo bwana. Hapakuwa na mabenzi kipindi kile, usafiri ulikuwa ni wa farasi, na jeshi lake na farasi. Usiku anaenda katika nyumba khalifa, anaenda katika nyumba ya Al-Fudail bin Iyadh. Alipofika pale, alipohisi kelele kelele za farasi zinakuja, yule bwana alizima koroboi yake. Fudail bin Iyadh akaacha mlango wake wazi. Jeshi limekuja limezunguka nyumba, khalifa akaingia na watu wake. Hapakuwa na umeme kipindi kile, hakuwa na namna ya kumuona Fudail bin Iyadh, isipokuwa akaanza kupapasa papasa. Ghafla Akashika kichwa cha Fudail bin Iyadh. Alikuwa amekaa anafanya tasbih. Fudail bin Iyadh na yeye akainua mkono wake akamshika khalifa, akasema, ya laha min yadin ma alyanaha, mkono wa aina gani huu, ni laini mno. Lau annaha najat min adhabi llahi yawm alqiyama, laiti mkono ungekuwa ni wenye kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Maneno ya wanachuoni na wacha Mungu yanakuwa ni mafupi, lakini yana maana ndefu. Khalifa kwa sababu alikuwa pia ni mwanachuoni, akaelewa anachokizungumza. Mimi ni khalifa, najishughulisha na baina ya kuchukua katika watu na kutoa. Ananiambia tu kuhusu ulaini wa mkono, ulaini wake na uzuri wake. Laiti mimi ningekuwa nafanya kazi vizuri ya kutoa kwa watu na namna kuchukua ningekuwa nachukua vizuri katika njia ile kwa salama, si dhulumu, lakini natoa haki ya watu, basi ulaini wa mkono ungekuwa unastahiki zaidi kusemwa, lakini bila hivyo ni mtu wa motoni. Akalia khalifa kusikia maneno haya, akamwambia, ya Fudail, zidni, niambie tena jambo jingine Fudail, nimekuelewa hili. Fudail akasema tena jambo jingine kama nasaha kumwambia khalifa, taa imezimwa na mazingira yalivyo, ingekuwa mimi na wewe unasikia Mama Samia anakuja, basi ungetoka nje na ukawaita watu, jamani, njooni muangalie huyu bwana alizima taa kabisa, na anaongea naye khalifa hamuoni. Na saa ya pili akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Uislamu, inna Allaha qad a'ta likulli 'abdin malan wa jamalan, inna Allaha idha a'ta 'abdan malan wa jamalan fattaqa Allaha fi malihi wa 'affa fi jamalihi fa innahu sawfa yuktabu fi diwani salihin. Ewe amiri wa Kiislamu, ewe khalifa wa Islam, laiti Allah subhanahu wa ta'ala amegawa, ametoa kwa watu mali. Mtu ambaye kapatiwa mali au kapatiwa uzuri wa muonekano, kisha katika maisha yake akamwogopa Mwenyezi Mungu juu ya uzuri wake, asifanye tendo la zinaa, kisha Mwenyezi Mungu akamwogopa Mwenyezi Mungu juu ya mali aliyompatia asitumie vibaya, basi mtu huyo katika historia yake au maisha yake ya peponi ataandikwa katika daftari la watu wema. Khalifa hakuweza isipokuwa ni kulia tena kwa mara ya pili. Kilio kimezidi. Wale watu wa pembeni wapambe wakamwambia, malaka ya rajul, vipi wewe? Atubki khalifata almuslimin, unamliza khalifa? Akamwambia, nyamazeni, nyinyi ndio watu wabaya zaidi. Kwa unafiki nafiki wenu mnamfanya huyo awe katika halatul irtiyab. Acheni hayo, wacheni niendelee na kazi yangu. Akalia sana khalifa. Baada ya kumaliza pale ni kufuta machozi na kumuuliza, ya Fudail, alaka dainun uqdhi, una deni lolote baina ya watu nililipe? Akamwambia, deni lako unatakiwa ulilipe wewe mwenyewe kwa nafsi yako, halilipwi deni kwa deni la mtu mwingine. Maneno ni mapana na maana ndefu, lakini ilikuwa niseme na saa, sitaki kuchukua muda mrefu. Baada ya hapo, jambo la mwisho, baada ya kuongea naye mengi, akamuuliza, atarju minni shay'an, kuna jambo lolote unalitaka kutoka kwangu mimi kama khalifa nikufanyie? Yani kama Mama Samia amekuja na kuuliza unataka jambo gani nikufanyie katika maisha yako? Akamwambia, ya khalifatul Islam, laiti nikikwambia jambo langu utanisikiliza na utalifanyia kazi? Akamwambia, naam, inshallah nitalifanyia kazi. Akamwambia, arju an la tarani ba'da al-yawm wala araka abadan, kama una jambo unataka kulipokea kutoka kwangu, nategemea tusionane, usije nyumbani kwangu na wala usije kaniita mimi nifuate nyumbani kwako, sitaki tuonane baada ya leo. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Kipande hichi kilimuathiri Hakuona thamani ya jambo lolote katika maisha haya. Hakuna ghururi yoyote iliyomdanganya isipokuwa khaufullah. Hakuweza kufikiri thamani hata rais ilipokuja mbele yake. Qur'ani hii ilichenji maisha yake totally. Na ukisoma katika historia ni miongoni mwa watu ambao ni viongozi wa ibada baada ya maswahaba ridwanullahi alaihim jamia. Sisi leo hii tumekutana hapa kusikiliza Qur'ani tukufu. Tumesikiliza na tunaendelea kusikiliza. Allah ajalie tulichokisikiliza kiwe ni sababu ya kubadilisha maisha yetu kuanzia leo. Tubadilisha tabia zetu. Wewe mama, hawa walimu wa madrasa wanafanya kazi kubwa sana kusomesha. Hii kazi inayofanyika hapa sio kazi ndogo. Wewe baba, walimu wa madrasa wanafanya kazi kubwa sana, sio kazi ndogo. Na tunashuhudia ni katika watu wanaoishi katika maisha ya kidhalili kabisa walimu wa madrasa. Hatujui thamani yao, hatujui kima yao, tunafanya nini? Wanaishi na tuna misemo tunazungumza, yule anafanya kazi ya dini bwana, atalipwa na Mungu. Kana kwamba kuna wahi mpya unashuka kwa maustadhi wa madrasa, hawatambuliki. Wewe mwenye bisenti, Allah atakuja kukuuliza. Una nafasi ya kubadilika kuanzia leo kwa Qur'ani hii inasoma, kwa Qur'ani hii inayosomwa. Badilisha maisha yako. Tuwaangalie maustadhi katika madarisi, tutengenezeni mfumo wa kuwajali hawa maustadhi. Hawa ndio ambao wanafanya jamii iwe bora. Mimi na wewe tuna majukumu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha hawa maustadhi wakiwa vizuri, watoto wetu watafundishwa vizuri. Mabadiliko ukitaka kujenga katika jamii, anza na walimu. Ijapokuwa katika maisha yetu hivi sasa walimu wamekuwa ndio watu wa mwisho madhalili, kama nilivyotangulia kueleza mwanzo, mafahimu yamebadilika. Tapeli ndio mjanja, mzinifu ndio kidume. Ukiwa mwaminifu mkweli unaitwa mjinga. Tubadilikeni. Watilka khulasatul qawli fi hadha al-mawdu' wa arju an naktafi bihadha al-qadri an kathiri mimma jaa fihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.